Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Kwa wakati huu Hamisa Mobetto ameamua kumweka wazi, ameamua kumtaja baba halali wa mwanaye kipenzi ambaye ni Daylan. Daylan amekuwa akihusishwa na wababa tofauti tofauti kama Billnass, Jaguar, Diamond Platnumz, lakini kwa wakati huu Hamisa Mobetto baada ya kufanya interview na Mange Kimambi ameweka wazi kuhusu baba halali wa mtoto huyo. Daylan amekuwa akihusishwa sana na tulishawahi kuzungumza hapa kwamba mtu pekee wa kumaliza utata huu ni Hamisa Mobetto, na kwa wakati huu ameona ni wakati sahihi wa kuweza kumaliza utata huu. Ameamua kumtaja baba halali wa mtoto huyu. Unaambiwa Diamond Platnumz kwa wakati huu hana pa kujifichia, hana cha kuzungumza. Unajua Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza kwamba mama ndo anamjua baba halali wa mtoto huyu, na Hamisa Mobetto kwa wakati huu naambiwa ameamua kuweka wazi, ameamua kufunguka ukweli ambao ameuficha kwa miaka kadhaa. Sasa Mange Kimambi yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja akaandika kwamba Mwambino ana lisaa lake lizima. Yaani kwenye interview ya masaa 3 unaambiwa Diamond pekee ana saa 1 na hata kuwa na la kujibu. Yaani kwenye hii interview hata kuwa na la kujibu. Maana Hamisa kaongea ukweli wake wote kuhusu baba wa mtoto wake Daylan. Ana lisaa lake lizima, historia yake ya maisha ina lisaa lizima. Interview imeenda shule ni balaa tupu. Unaambiwa interview hii imeenda shule ni balaa tupu. Yaani Hamisa Mobetto ameamua kuweka wazi kabisa kuhusiana na mtoto huyu, jambo ambalo limewapelekea mashabiki pia waandike maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi amekuja na kutusanua kwamba baba halisi wa mtoto hivi punde tutamjua kuwa ni fulani, labda kama ni Diamond Platnumz tuseme, ila kwa maandishi haya kwa alichokiandika Hamisa Mobetto inapelekea Diamond Platnumz ndo baba halisi wa mtoto huyo. Sijui atakuwa ni Diamond Platnumz mwenyewe au tunawaza tu, ngoja tusubiri ndani ya siku 3. Hamisa Mange Kimambi alisema ataiposti hiyo interview ya Hamisa Mobetto na yeye pia, labda ni Billnass au ni Jaguar. Lakini walimwengu pia wamekuja kaandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba natamani asimuongelee Mwambino, natamani asimuongelee Mwambino, ukimya wake unatosha kabisa, asiwape airtime kabisa familia ya Nyange. Lakini huyu hapa akaeka emoji za kucheka akasema kwamba ina maana Mobetto bila kuzaa na Mwambino hana interview Tanzania? Yaani kila interview lazima amtaje Mwambino? Hana kazi zake huyu dada? Yaani bila kuzaa na Mwambino nafikiria mpaka saizi angekuwa amefulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini Misa ni mrembo kweli kweli, ana akili kubwa sana. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba taifa zima limekaa mkao wa kula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nani akae mkao wa kula kwa upumbavu wako, hauna jipya, umeachwa. Akaweka emoji za kucheka. Usitupigie kelele na ole mtaje Simba la Masimba na twiga mzee. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba umejuaje, yani kila dakika mnachungulia kwa Mange Kimambi, lakini Misa usijaribu tu kunifollow. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe hata ujipendekeze vipi, Simba hana time na wewe, hata useme vibaya utatrendi kwa muda, Simba anakuchora tu, mwisho wa siku maisha yataendelea. Uzuri huna la kumfanya Simba wetu dadeki. Naambiwa hata zungumze vipi Diamond Platnumz atakuwa na mchola tu kwa sababu hana cha kumfanya. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tungefanya namna tuwakutanishe Mange Kimambi na wale wana wa Masai wa Zanzibar. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba unasemaje?
Kaongea ukweli wake, utamwaminije kwa kusikiliza upande mmoja? Tutaaminije kwa kumsikiliza Hamisa tu? Usitujaze. Kisa, tushasikia wenyewe utaamua. Tukishasikia wenyewe tutaamua. Unaambiwa hata kama kazungumza ukweli, tutamwaminije yeye peke yake? Natakiwa tusikilize pande zote mbili. Nafikiria hili Diamond Platnumz hatakaa kimya. Kama ni kweli atatajwa na kuhusishwa kwamba yule ni mwanaye, nadhani na yeye atakuwa na cha kuzungumza, ila Mange Kimambi anadai ya kwamba kwa wakati huu Diamond Platnumz hatakuwa na kitu cha kuzungumza, hatakuwa na kitu cha kusema, kwa sababu ukweli wote atakuwa ameufunguka Hamisa Mobetto. Ila Diamond Platnumz kilio chake kikubwa ni kwamba DNA irudiwe ili awe na uhakika na kile ambacho kitakuwa kinazungumziwa. Anaweza akazungumza haya yote, lakini Diamond Platnumz akasimamia msimamo wake ya kwamba tukarudie DNA. Kwa nini unakataa tusiende kurudia kama kweli unaamini mimi ni baba wa mtoto huyu? Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.